We go, we. Yele. Wadau na wadaudes, habari zenyu? Once again, it is Kijana Handsome. Prince KR is here maze. Na nimekam, nimekuja tubangaize bangaize, tuponga ponge, tupika piga story, tuone maneno itakuwaje ama namna gani, my friends. Na hope Tuesday yenyu terrific inaendelea vizuri. Na kama kuna mtu ako hapo na roho mzuri, live on Simcha TV and Ndereti FM, ni The Young Perspective Show. Leo ni mashenanigans peke yake. So kama kuna mtu ako hapo kama Kikamora, kama kuna mtu ako hapo mwenye anatamani huyu kijana handsome akule pizza, leo ni Terrific Tuesday, namba iko tu hapo kwa screen, ama namna gani, my friends? Yeah, na kwa leo, kwa sababu ni kitu nina feel inahitajika, ninataka kuanza kuwatumia threats baridi baridi kama za mkurugenzi za kukuambia tafadhali mtu yangu. Unaweza kuwa tu umechill tu hapo, alafu hata hujafollow, huja like, huja comment hapo chini uniambie uko in the area, huja share hiyo link, hujaingia pale YouTube channel ukasubscribe kwa channel ya Simcha TV na Ndereti FM. Don't make your device so sad. Your mobile device will be very sad if you do not like, if you do not follow, if you do not subscribe to this amazing content. Itakuwa sad na ita freeze katikati ya wewe kuona maneno zenye ufai kuwa unaona kwa hiyo simu. Yeah. Ama namna gani, my friends? Otherwise, mi niko poa. Mashenanigans za leo, of course tulisema siku ya Tuesday tutakuwa tunaangalia maneno za mental health kidogo. Mashenanigans ya leo iko inspired by a post. A post, watu yangu ya Kiambaa mnaweza ascertain, kuna over the weekend, Saturday, Sunday, kuna post niliona tu ni poster. So when it is a poster that has been posted, you know, when I say a post, it is somebody who posted something, yeah? It might be a video, it might be a clip, it might be a photo, it might be a poster. In this sense, it is a poster. So over the weekend I saw a poster ikitembea mtandaoni, especially groups za hapa hivi kwetu Kiambaa constituency. Nikaona ati kutakuwa na pool table tournament, kutakuwa na darts tournament. Hey, bana, kidogo hata nianze kupiga tu masimu kwa ofisi ya wa honorable MP, nianze kuwaambia congratulations guys, mumeanza kuona beyond tournament ya mpira. Ya, kwa hiyo percentage yenye inakuanga imetengwa ya vijana, sio mpira peke yake tunajua kucheza, tunachezanga wasichana. Bad joke, bad joke guys, very very bad. I apologize, I apologize. Hatuchezangi wasichana, tunachezanga games. Kama mimi ni gamer wa PS, kwa nini nisiekewe tournament ya PS yenye hata watu wenye wako majuu wenye wanachezeshanga esports wataniona waseme huyu kijana handsome ni kijana mngori ikifika kaka mambo. So tunaweza, na hizi vitu zinakuanga tu ni opportunity. Ni opportunity tunakuanga tumekosa opportunity, kwa sababu kama kila time disbursement ya wanarika inatumika tu kucheza tournament ya mpira. Number one, hiyo tournament ya mpira haijawahi hold more than 8 teams, zinakuanga nane. So nane piga kila team na mtu 11, hiyo ni ngapi? Watu yangu ya hesabu, 88, pea marefari wanne, hiyo ni 92. At max itafaidi watu so watu wanchwani maximum. Wanchwani tukiwa tumeongeza masub, mabibi wa masub, maref, macoaches, assistant coach, linesman wenye hata hatunanga, tumepea ball boy, ako tu kwa wanchwani people max kwa hiyo tournament. Na hivyo ndivyo wamefaidika. So nikapata na hii post over the weekend ya kuonyesha kutakuwa na darts tournament, pool table tournaments. Na of course lazima tuangalie the credibility of this information, but at that time ikikuwa kwanza ni hiyo weekend upatane na post sana sana kama mimi nilipatana nayo kwa status ya mtu, haunanga hiyo time ya kuangalia how credible this thing is. Unaanzanga kufanto, unaanza kusema walai walai walai, mimi na hiyo tournament hivi, hata watu wa championship ya Kenya wani notice, kwani iko nini? Wanaweza kuwa wameleta watu wenye Ni wale watu wa betting sites wanasema, wewe tunataka kubet game yenyu, na alafu nyinyi tukibet game yenyu nyinyi mnapata percentage fulani, wewe unapata percentage fulani ya muone venye hata nyinyi mnaweza jikimu kimaisha. But as it turns out, nimekuja kupata information kama hiyo haikuwa credible. Juu by the way, unajua nilikaa hivi na hii niliiona sasa jana, ndio nikuja kurealize yenyewe hii kitu inaweza kuwa haikuwa imepangwa na ofisi ya MP. Niliona wakisema ati Davido will be attending. Davido ana attend pool table tournament iko Ndenderu. Watu wangu wa Ndenderu, hata nyinyi bana mnakuanga over ambitious guys. Davido atoke Nigeria, ahabe ndege akuje hadi Kenya, achukue gari za kwenda mlima side za Ndenderu, eh? Alafu amekuja kuwatch pool table tournament. Yeah. Kweli yenyewe tunaweza kuwa tuko na pesa inakaaje kwa ofisi yetu ya MP. Number two, if this had been credible information, I am telling you guys, ningechoma shule, ningechoma shule na nifukuze walimu. In this sense, by the way, it is a very bad joke kusema kuchoma shule sahi with the source, with the sense ya maneno yenye imekuwa ikiendelea. So tuseme tu ningechoma, ningeharibu mpango, yani in short. Si mna get kenye namaanisha? Yeah, juu tungekuwa tumefika situation gani kama constituency, hata hii si country, hii ni constituency, ati tumeita Davido akuje. Hey, the next thing bana, mimi ningeanza kuitisha Vybz Kartel kabla ile concert yake ya December ama November, kabla hajafika hiyo akuje kwanza. Juu kama tuko na pesa ya kuita Davido, kwa nini tusiite Konshens? Kwa nini tusiite Lil Wayne? Ala, tuko na pesa guys, tuko na pesa ya kuita Davido pool table tournament. Kwa nini tusiite Wiz Khalifa akuja atuambie aha, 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 aha. You know what I mean? Yeah, but turns out the credibility of this information was very false. So hata hiyo tournament haikuwa. Comes now to where yani adding hydrogen peroxide to an open wound. Sasa kama hata hiyo thought haikutoka kwa hiyo ofisi, then what are we doing guys? Mabeshte zangu wa ofisi ya MP, mniambie aje kama tutakuwa tu tunafanya tournament za mpira? Ndio hata sisi bana, nilisikia watu wakisema in His Excellency the President aliambia watu wa Bungoma ati mechi za EPL zitakuwa zinachezwa Bungoma. Mtuambie bana, kama ni mpira tu inakuanga kwa hii dunia, tujue. Ndio hata sisi wenye hatuchezangi mpira, sisi wenye ni mafans, tukuwa tunajua hata sisi tukikuwa mafans kuko na kiti yetu yenye iko hapo mahali. Ama namna gani my friends? Kama nimeongea mbaya munisamehe sana. But of course it is a beautiful afternoon. Mashenanigans ya leo inafuatiliana sana na the pool table game. Nataka tupige story ya kijana mmoja ngori sana. Na huyu kijana nataka tupige story yake kwa sababu ya vitu mbili. Number one, we are going to look at the mental health part of this story ni about mentality. Juu kwa leo nataka tuongelee mentality kidogo tu, na of course niliwa promise vipindi za Young Perspective zitakuwa fupi fupi, tamu tamu. So you have absolutely no reason to not be there kwa mtandao, to not be there ukiwatch hii kipindi, to not even comment hapo, ushare best yako. It would be a sin of the highest caliber. Kipindi tamu kama hii ikikuwa tu inakwama kwako mtu yangu, na hutaki kutumia best yako hapo, hautaki kutumia girlfriends. Speaking of girlfriends guys, na niliona Crazy Kennar ametweet akasema si Kennar, ni my boy. Huyu kijana yetu mwingine anaitwa je? Huyo amepost akasema, na I swear nitakumbuka jina yako. Sijakusahau jina na kujua, ni ile tu ime slip out. Akasema ati hii mwaka na breakups imekuwa tu hivi. Nimeona tu sahi sahi tu nikipitia tu kwa mtandao, there is a lady anaambia Eddie please forgive me, na ameshika PS5 kama zawadi. My lord, si hata mimi bana unipee wenye wana apologizingi na PS5 na magari. Hii siwezi complain. Hata Kenya ikikuwa pabaya, ya Kenya naweza complain, lakini yangu ya maisha siwezi complain. Nitakuwa nime tick some things out of bucket list. Lakini haizuru, haizuru. Eddie, forgive or do not, it is your choice. It is your choice.
So tuingie kwa story ya leo. Na of course nimewambia leo ni mashenanigans. Mashenanigans ni we look at something that is of course concrete, that is helpful to our lives, but in a very fun manner. Ni young perspective bana, hatuko hapa ni kama tuko class serious. Si hata nyinyi mmeona watu wanatumua court order na hawaendi, tutakuwa aje serious kwa hii nation sisi wote? Hatuwezi kuwa bana, haiwezi happen ati nikuje hapa niwachapie kipindi serious ni kama tuko class na tunapatia acting. Hata si yeye ni acting, ana act tu, acting IG more than 6 court orders na anakataa kuenda, na tuko tu sawa as a nation tu, we uphold that sort of jokes kidogo bwana. Tuache kukua serious kila saa. Hauwezi kuwa serious. Tuko tu hapa tuko serious na governor wa Machakos anataka kujengea watu hospitali UK na alafu tushinde hapa nikiwa nimewanunia hapa seriously. No, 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 no. It doesn't work like that. Haifanyangi kazi hivyo. So yeah, mashenanigans. Our story goes back to what year? The year is 1958. Ni 1958 ama ni 1954? Nisikuwa nimekosea. 1954. Tuko wapi? Kaskazini mashariki mwa Philippines, mahali panaitwa Pampanga. Pampanga kuna kijana mfupi hatari kama Roka 001, my very good friend. Anaitwa kijana, amezaliwa kwa familia yenye these families we call them humble background families. Humble background families ni ile yenye hatutaki kuchoma sana tuseme sisi ni maskini, but pia hatutaki kujaribia jina, but with that we are humble with our background of where we are. So kijana amezaliwa kwa a very humble background with his mom and dad, wao wakikazana na kupambana na siasa ya Philippines na government ya Philippines in the 1950s. Yeye amezaliwa akaambiwa huku ndiko tuko, hii ndio situation, pambana nayo, tembea nayo. Kijana anapewa jina, anaitwa Efren Reyes. Na hii story niliwaambia tuko na two reasons. The second reason ni kwa sababu niko na a very personal friend, he is more of a brother to me. Anaitwa kijana anaitwa Mo. Napenda kumuita Mkisii kwa sababu ametoka Kisiland and is very proud of being a Mkisii. Na anapenda, tumekuwa na yeye campus miaka 4, miaka 5 inaelekea, na anapenda kujiita hiyo jina sana. So nilikuwa nataka hata yeye asikie vizuri kwa sababu ni shabiki yetu mngori sana kwa issue. Ama namna gani my friends? Yeah. So kwa wale wenye hawajui Efren Bata Reyes, si kidogo tu niwapostie hii picha hapa hata nyinyi muone huyu goat, kwa sababu huyu kijana within his years, within hiyo miaka yenye amekuwa kwa hii dunia akipambana na life, huyu kijana amekuja kukua goat. Wakati na ikifika ni side za ndio hiyo, ndio huyo kijana unaona hadi ameandikwa goat. Goat ikifika ni kwa game ya pool table, huyu boys ni mngori kuruka. Huyu kijana for the longest time he has come to be known as the magician ikifika ni hiyo game ya pool table. The year is 1954. Kijana amezaliwa Philippines, of course amegrow grow. By the time anakuja kufika, uto to age to 10, 11, 12, we don't have the specifics, hatutaki kujua per se, but akigrow tunaanza kunote number one, huyu kijana ni mfupi matata. Yani ikifika ni hiyo height, ile height yenye wanasemanga tall, dark and handsome, yeye kwa tall ameanguka mtihani. So alikuwa hapo hivyo. Alafu alijipata kwa hizi pool halls kwa sababu mzee wake alikuwa na kagig kama hako. Sawa? So yeye alikuwa anawork huko kama attendant. Attendant ni wale mabeshte zangu wa Moi University main campus, mnajua lazima ifunguliwe na kifao, mtu wa kufifinya pool table ndio matable zitoke, mpange table venye mnacheza, bas, that sort of a thing. Na of course huwezi shinda na kitu ikose kukuentice. So alikuwa anapenda sana kuwatch. By that time of course ninawaambia alikuwa mfupi kidogo, height ilikuwa inamkataza kucheza na hao wadau wa bigi wa bigi. So as a matter of fact, hao wadau wa bigi wa bigi ni wao walikuja kumnickname Bata. Bata in Philippines inamaanisha kid. Yaani ni venye tunaonanga tu katoto kadogo tunamuita you kid, you know? Yeah. So Akiwa tu na hiyo height yake, kuna venye yeye alikuwa anaangalia hizi game, anaona angles zingine zenye wewe ukiwa mlingoti hauwezi ona. You get? Na considering the fact ati alikuwa attendant kwa hizi pool halls, alikuwa anajua one or two things kuhusu hii game ya pool. So the years go by and of course anaanza kucheza sasa, anaanza kukacheza. Na juu of course ni mfupi, true fact hii anaweza ascertain at that age, at that time, juu ya venye alikuwa mfupi, hakuwa anafikia pool table huku juu vizuri, hakuwa anaweza kuwekelea mkono. Si mnajua venye mnaekanga ka mkono hivi ndio mupime, hakuwa anaweza. So guess alikuwa anafanya nini? Alikuwa anapanda juu ya crate za Coke bana, ndizo anasimama juu, ndio kidogo height heightening, anatengeneza height kidogo, ndio anachapa kama mambo yake pale. Na of course anakuja kukua hatari bin hatari kwa hii kitu. The years go by, nimewambia huyu kijana ametoka from a very humble background, and the only thing at this time alikuwa ana feel hii ndio kitu yenye mimi ninajua kuliko vitu zingine zote, hata kuliko jina yangu ni hii kitu. So hii kitu isiponipea life poa, hakuna kitu yenye nitaweza kufanya kwa hii dunia na inipea life poa. So he starts hustling. Na hii ni real hustle, si kama venye our current government ilikuja ikatudanganya. He started hustling using pool. And by this, oh, mabeshte zangu, mo, unaweza sema hii, unaweza ascertain na mabeshte zangu wa Moi University main campus. Mnapatana tu na beshte tu hapo, mnaambiana, oya buda, si rwabe rwabe tuanguke hapa pool table mbio mbio, tuone ni nani mngori kuliko mwingine. Yeah, na huyu kijana alikuwa na survive hiyo design. Na by the gift yenye alikuwa amepewa na God maze, juu ya akiwa from that young age amedeal na pool table, hiyo height, hata akinyimwa height, hiyo ufupi anaanza kuona angles zenye mtu mrefu angeweza kuona. Alikuwa mngori kuruka. So of course anacheza haka kamambo ya do. Alisurvive kusurvive guys, to a point even without him being recognized at an international or a national level, alikuwa ashaanza kukua na reputation on a local level. Yani wase wao wa mtaa hawangetaka kucheza na yeye. So na lazima survive, na hii ndio kitu yenye ana survive nayo. Alikuwa anaanza sasa ku outsource, anaenda kwa mtaa ingine, na of course anaenda anapata huko kuna mabigi wa hiyo area, kuna wenye wanajuanga sisi ndio mabazu ikifika ni pool hii mtaa. So anaenda anapatana na wao, anawaambia, mimi sijajua hii kakitu sana, na niko na 500 inanisumbua mahali, mnaona aje tuanguke hapa guys, tupambane tu tuone venye itakuwa, tujaribu hii kakitu. So wanacheza na yeye ya kwanza, ana lose intentionally, intentionally. Alafu huwa anaanza kucheza sasa, wanaanza kuona huyu kamjamaa tutanyakua hii pesa yake vizuri. Oh, mnanyakua mkiwa na nani? Kijana alinyorosha watu pool proper. Yani hakuwa anakosa kutoka na rent ya mwezi ama miezi mbili akiwa ameingia street fulani kucheza pool hiyo siku. Yeah, that's how garang this guy was. Of course, hizi vitu opportunity ndio nakwambianga ndio ziukosa. In his country opportunity came knocking on his door and he has gone to win championships left, right and center. The name Efren Bata Reyes for a lifetime itaishi ku remain in the history books of the pool table games for life. Juu ndio maana unaona mtu kama Mo mwenye ako Kenya kama hii, mwenye hajawahi toka hii Kenya, but Mo ametoka, mwenye hajawahi patana na Efren Bata Reyes anaweza kumuemulate. You get? Yeah, that's how good this guy has gone. And you would think bana mtu mwenye amelelewa from a humble background akuja apatane na madau, apatane na machingli vizuri, na amepatana nayo na aka kakitu yenye anajua. Na hii kakitu of course kuna reputation imempea ati oh, kiburi ingejaa kwa akili. No, my guy, this guy has remained So humble to a point, mnaona zile chuo zenye alikuwa anaenda akiwa mdogo za pool table kupambana na watu. Ai, hadi wa leo kijana huu ukitembea tembea tu hizo streets anaenda kuwatch juu of course sahii washaanza kumrecognize na amekuwa recognized all over the world, wanamjua, but anaendanga tu bado kwa hizi streets, anaenda kwa hizi streets za hometown yake, anaenda ana watch watch game hapa na pale, anapeana tips hapa na pale. Yeah, and is living a very good life right now. Na of course niko sure amebadilishia wase wa kwao life, amebadilishia wase kadhaa wa hizo streets zao life, as it should be. Now as of right now we celebrate Efren Bata Reyes as one of the GOATs, one of the goats. Sasa zenye tunaanzanga kuongea kuhusu Messi na Roro, ikifika ni kwa futa, ikifika ni kwa pool table, hatuwezi kosa kutaja Efren Bata Reyes. True story. Kuna wakati alikuwa kwa streets za the United States of America. Huyu kijana amevaa, ameamua, you know what, sahi international recognition inaanza kutembea, lakini lazima bana, old habits die hard. Siwacha tuingie kwa chuo tuone kama tunaweza pata ka game moja mbili tatu, tuone tu kama tunaweza warm mkono, nisikie watu ya huko States, kwani wao wanakuanga na uzito gani? Na amazingly, kwa hii street game yenye alikuwa, kulikuwa na one of the most recognized pool table players in the United States. Na huyu kijana unadhani anaingia akiwa amejionyesha mimi ndio Efren? Anakuja akiwa amevaa kangepa pale, sunglasses, ameingia tu incognito mode, of course hataki kujulikana, na akakuja akamwambia, "You guy, my guy, mnaona aje tutandike hapa hata kama ni 10,000 USD, tuone venye itakuwa, mnaona aje guys?" This guy huyu mu US, huyu mu America, anamwangalia anaona, ah, huyu tutanyorosha huyu, huyu one time tunamaliza game. And this guy Efren Bata Reyes not only won but swept the floor with this guy. Hey, hey. Huyu kijana alimunyorosha kama ile time yenye Man U tulinyorosha Arsenal 8-2. Good joke. Ah, was. Yeah, he continues to wipe the floor with this guy. Now of course after the game imeisha akakuja kujionyesha, ndio wakamrecognize, wakaanza kuona, aya, kumbe huyu Mfilipino bana anakacheza, anakaguza. Yeah, one of the many tales of Efren Bata Reyes and his life kwa hii maneno ya pool table. Na of course bana, tunaona hii ni kitu yenye on an international level imekuja kuchenjia life ya wasee juu hii it is a recognized sport as of right now. Hii ni kitu yenye mtu sahii anaweza amka aseme, walai walai, mimi nataka kubadilishia familia yangu life na nitabadilishia life juu hii ka kitu ndio ninajua. Yeah. The main reason ya kwa nini tumepiga story ya Efren Bata Reyes, mumefurahia hiyo story, bas tuna appreciate kama one of the world's goats. The main reason nimechapa hii story ya Efren Bata Reyes nikikuja kumalizia ni of course tunapenda ku relate hizi stories, tunasikianga hizi stories na zinatu inspire, zinatu motivate. Na hii ni kitu moja yenye niliwaambia hata jana nikimaliza show, stay inspired, stay motivated. Na for life, kama kuna kitu yenye wewe unajua unaweza fanya poa na inaweza kubadilishia life, tembea nayo. Ukienda kuforce maneno na 9 to 5 uta live a very miserable life. Kuna kitu yenye niliwaambia kuhusu mentality na mentality ya huyu jamaa venye ametake life yake to his own hands. Huyu kijana kuna mentality ya hii humility yake yenye imenishtua na imenibamba mbaya sana. It is not like whatever we see in our current situation where we were normal na mtu tu kawaida kwa street, tulikuwa tuna hustle na wewe, tulikuwa tunaingia machuom, kama ni kudishi kibandaski tulikuwa tunakula kibandaski na wewe, but all of a sudden juu God amekupatia opportunity, umeanza kuchomokea, ai, kiburi inakujaa kwa akili, kiburi inafurisha brain, hata uwezi ona mbele. Na si ile kiburi mzuri ya Man U zi, hii ni kiburi mbaya ya kufanya unataka kutreat watu ni kama wao ni second class, unataka kujitreat wewe. Goes back to something I had read kwa mtandao some time back, na hii ilikuwa imepostiwa on Twitter, oh, on X by a politician of course, na akapost akasema ati yeye haizi ex verbatim haizi peleka watoto wake public schools, ati Main reason, ati mtoto atakuja kuibiwa. Mtoto atakuja kuibiwa akiwa public school. I had more than 1,000 thoughts with that tweet, lakini nikamuuliza, nikamwambia tu kitu moja. Excuse me, good sir or madam, with all due respect, and whatever comes afterwards is a lot of disrespect. Usijione kama wewe ni important sana. Hii Kenya hatujakuwa Hollywood ati all of a sudden juu umekuwa mheshimiwa, na tunakurespect juu umekuwa mheshimiwa, ati huwezi peleka mtoto wako public school, ati mtoto wako ataibiwa. Who do you think you are? Keanu Reeves ama Liam Neeson in Taken? Yo, you guy, my guy. These are the same schools yenye your people in your constituency ama in your area wanaenda hizo hizo shule, kwani watoto wao hawawezi ibiwa? Mtu ambie hiyo kitu. Ya, hii kiburi kubwa kubwa bana mnajijazia kwa akili, kiburi ya 2 cents. Haifai, haifai bana. You have not even been recognized outside Kenya. Hii bana unataka kusema ati mtoto ataibiwa. I was very furious by the way on that day. Yeah. So coming back to whatever we were talking about, about mentality. There is a mentality yenye unaweza jiwekea. Juu hata u boys angeamua, you know what, baina mimi nimezaliwa at a very humble background na sioni venye naweza badilishia lifestyle yetu, wacha sisi tung'ang'ane tu na hii humble background. Angekaa na hatungewahi jua kuhusu Efren Reyes today, hatungewahi mjua. Same thing apply in your own state. Place yenye uko sahi, hakuna kitu yenye inakuzuia to being a better version of you. Na hii ninakuja nikisema with a lot of pride because it is something hata mimi mwenyewe ninaiamplify, nina-implement kwa life yangu. Kuna situation yenye tuko sahi yenye kitu yenye inakulimit tu kwa hii life na hiyo situation. Even as a country as we are, the only thing limiting us from the state that Singapore is in right now is the mentality we have. The mentality ya ati lazima ukiingia hapo kama mheshimiwa ufyonze pesa ya wananchi. Ukiingia hapo kama mheshimiwa kazi ni kufyonza na kukula mali ya umma na kujinufaisha nayo. It's all a mentality. Tukikuwa na mentality ya ehe, comes back now to a situation nimejipata. Tukikuwa sisi wenyewe tuna condone ama tunapigana nayo na corruption. Hata wewe mwenyewe ukijipata in a situation yenye inafanya ufaidike through corruption, if our mentality as a whole, as a nation, ichange, iseme, you know what guys, sisi as a nation tumeamua hatutaki history ya corruption, inaishia leo. Utajipata kwa hiyo situation na hautakubali regardless of the amount of benefits it would have given you. Utakataa. You know why? It is all about your mentality. Ukikuwa in a situation where una feel, you know what, kwenye niko sahi financially si yuko poa, kwenye niko sahi as a whole, as a family kwenye tuko ati yuko pazuri, si the only way ya kurekebisha hii maneno ni kuamuka, kuhustle hard, kutafuta. It is all up in the mentality. Juu of course kuna wenye mabeshte zetu wengine wenye wanaamini well, life was meant to be soft na it is soft by somebody else's accord and not by their accord. These guys tend to be lazy. Na sasa hapo kwa lazy nilikuwa nataka kuongeza lazy, nilikuwa naongeza curses hapo juu you know what, they are lazy, yeah. So guys, there is a lot that happens when you tune your mentality to seeing things. Na hii ninasema hii in anticipation to Thursday. Thursday tutakuwa na kipindi moja what a one ya corruption na conspiracy theories. It is all a matter of mentality and how you place your mindset. Today nikiwaacha, of course ninajua mumebambika sana na kipindi ya leo, short and sweet venye inafaa. Ninawaacha tu na a very huge challenge. Challenge ni kweli kweli kweli, ukibadilisha mindset yako for 30 days peke yake, 30 days, tuone kama life haitabadilika. Juu hata mentally utaanza kufeel your mental health inaanza kuimprove, utaanza kufeel your social status inaanza kuimprove. You know why? Hapa mindset. I leave you with a story, na sijui kama niliwahi wapea hii story before, na kama nimewapea haina dhambi, sio makosa kurudia hii story.
There is a story we are told tukiwa wadogo sana about a punda imejipata imeingia kwa shimo. Shimo very deep, by the way. Ikiwa kwa hiyo shimo, inaangalia, inalia, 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 inajua hapa labda ni mema bawa ni pepe. Otherwise sina option, lazima niitane nisaidiwe. After kulia na kulia na kulia, watu wa hii kijiji wakakaa wakapata, oh, you know what guys, kuna punda yenye imeingia kwa hii shimo. Sasa tutafanyaje guys? You know what, the best thing ni kuizika, tusahau hiyo story. So wanaanza kuchota mchanga wakirusha ndani, wanachota mchanga wakirusha ndani, wanachota mchanga wakirusha ndani. Hii punda inaangalia inasema, hizi manyangarika zimeamua kubury me alive, sitakubali hiyo story. What does it do? It shakes up na inarukia hiyo mchanga yenye inarushiwa, ina shake, inarushiwa mchanga, si of course inaiangukia kwa mwili na side side yenye inaanguka kwa mwili mingi, ina shake shake, you leave that mchanga behind and step on it. It shakes up and steps on it. Eventually, regardless of the fact that watu walikuwa wanaizika alive, ili shake shake iki step on it until hiyo mchanga yote yenye ilikuwa inarusha kubury it alive ndio ilitumia ku step out of that sort of hole. Hiyo shimo yenye ilikuwa goes back to now application to your real life. Situation yenye uko sahi, unaweza sema mazee, situation yangu sio poa, situation yangu nataka kuibadilisha, lakini it has to start from here. The journey of a thousand words starts with one very crucial step, and that step kama haiko hapa, umejikosea. Mnasikiaje hiyo kipindi ya leo guys? Mashenanigans imekuaje? Imekuwa fire. Yeah, as always, it is I, kijana handsome Prince KR, right here live on Ndereti FM and Simcha TV. Na hope mmefurahia sana na mmebambika na hiyo show ya The Young Perspective Show. Na of course tunaenda tukiwa unveilia vitu mzuri mzuri, vitu tamu tamu, vitu different different kila siku. Na of course ningependa sana kitu yote yenye tunakuja tukiongea kwa hii show, juu hii show tulisema hii show ni ya mayouth na venye mayouth wanafikiria. Sahi kila mtu anafikiria in a very different state of mind, na ndio hadi ina resonate tu na kenye tulikuwa tumepanga kuongelea leo hii, maneno ya mindset, maneno ya mentality na maneno ya mindset. However you tune your mind to, ndio inakuja kuona a lot of impact, not only to your life but to the people immediate to your life, that is your family, your friends, your immediate community, and not only those, even to your whole country as a large. A very very huge example. Sahi kama mentality ya whoever is in government right now, kama mentality yao ni for the benefit of this nation, they will stop at nothing. Na hii ninasema with a lot of hope in my heart. Guy, juu guys, mimi kwenye imefika ninaamka tu kila siku kama pilipili imerise. Pilipili inagonga 100% kila siku. Yeah. Kama mentality yetu sisi wote ni number one, we are upholding the law. Acting IG Masengeli. Yeah, I'm speaking to you directly. We are upholding the law. Number one, hatungekuwa na maneno za wizi wizi, oh, majambazi jambazi, oh. Hii Kenya hatungekuwa, it would have been a very clean place. Hatungekuwa na hiyo story by the way. Number two, kama tungekuwa na mentality ya you know what, my brother my keeper, hatungekuwa na hii situation ya ati waheshimiwa kadhaa kadhaa wanataka kujinufaisha na mali ya umma, mali ya watu wengi. Hatungekuwa na hiyo story. You know why? Because we would have the moral compass and the moral accountability ya kusimama standing firm na unaambia our guys, you know what, mwacha kutubeba ujinga, tunaona Kenya mnataka kufanya mali yetu na hatupendi hiyo games. Na wao wenyewe they will have a very brotherly mentality na waseme guys, hii njia yenye tunaenda ni ya kunyanyasa watu na ni ya kunyanyasa umma, juu tunataka kutumia mali ya umma kufanya kazi yenye sio inafaa. So tubadilisheni guys, otherwise tutasalimiwa. Na hatungekuwa hata na hizi stories za kusalimiana guys. Imagine. Yeah, imagine. Juu mi feel everything starts with your brain, everything starts with your head. Ndio maana many of the drugs zenye zinatumikanga huku nje zinakuanga za kubumbuaza akili. For example, unpopular opinion, did you know what is the most commonly abused drug all over the world? Class, class, who has the answer? Kuna mtu ako hapo nyuma amesema bangi. Okay, ni sawa. Kuna mtu ako hapo nyuma amesema alcohol. Okay, ni sawa. Niwaambie the correct answer. It is sugar.
Sugar is the most commonly abused drug in the entire world. Lakini you know what? Hatutaki kusema hiyo story. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wenye wananufaika na the sugar industry. Kuna watu wenye wananufaika na the sugar industry. Na hatutaki kuongea hiyo story. Yeah, it is very sad, but it is a truth of the matter. Hiyo ni ukweli, mpende msipende. Hii ni zile opinion zenye sijui kama mmepatana na aka kameme kenye kanauliza "What opinion would have you pinned to a corner?" Mmeona ako kakitu ya, imetoka kwa movie ya ni Rapunzel. Wengine wenyu wanaitanga Rapunzel. It's Rapunzel, guys, yeah? Yeah. Rapunzel, there is this male antagonist, ni protagonist. The male protagonist anakuanga amewekewa mavisu kama 55 ziko kwa shingo na kijana amesmile tu, alafu ina captioniwa hapo, "What opinion will get you into this situation?" I have three to make. Number one opinion nisha make: the most commonly abused drug in the entire world is sugar. Hiyo itabidi mumeni crucify, lakini it's my opinion and it is very unpopular. Na hiyo sijui tutakubaliana aje. We agree to disagree. Bas. The second one, the best club in this world is Manchester United. Hiyo ninaweza sema na kiburi ya Manchester United, kwa sababu hata if the world is against Manchester United, then I am against the world. Na kwa sababu ya hiyo statement tuna cook, eh? Sisi kama watu wenye wanawaletea all these amazing shows on Ndereti FM and Simcha TV. Na guys, tumesema mfollow hapo, mlike, mshare, msubscribe, mcomment, mtumie mabeshte. Hiyo ndio the best way kutusupport. Sisi kama wenye tunawaletea these amazing shows, tunataka kucook something ya sports. Na by we I mean me, myself and I and a few other counterparts wenye nitaona kama nitawaingiza box tufanye hii maneno ya sports. Na sio sports zote, by the way, juu hatutaki kuongelea hapa maneno ya NBA na sisi si mafans wa NBA sana. Churchill ninajua kidogo anaweza nitandika juu ya kusema sio mafans, sio ni mafans, lakini si sana. Tunataka kuongea mpira, mpira wa magurudumu, that is football. Yeah, and we are cooking, guys, so of course mkae hapo rada, si ndio? Bas. Third unpopular opinion. This one might be very popular. All right? To our political class, if you really want and if you really are in the mental state to change the nation's state, to change the state of the common mwananchi, then all these stories zenye tunaona kwa mtandao hatungekuwa tunaziona. Yeah, hatungekuwa tunaona tumekataa maneno ya Adani, lakini bado tunaamka kila siku kutweet #StopAdani, #RejectAdani. Hatungekuwa tunaona hii maneno ati oh, mnataka kulease JKIA yetu to an individual who in their own nation. By the way, sijui kama mmeona hii maneno ya Adani India, in their own nation wamekataliwa mbaya sana. Yani ni kama sisi tukuwa tunataka kuinvade Uganda na KPLC. Si Kenya Power and Lighting Cup and Lighting na sijui mwenye aliyekanga lightning, na ninajua there are many of us hapo nje. KPLC inamaanisha Kenya Power and Lighting Company. Hapo koko ni company. So sisi kama Kenya tunataka kwenda ni country gani tunaonanga inanga stima sana? Hatutaki kusema ni country gani inanga stima. Twende tu kwa maneiba yetu Uganda. Tunataka kwenda Uganda tuwape stima. Kwa sababu sisi tuko na KPLC yenye inafanya kazi efficiently. Lakini tukipeleka hii kitu Uganda, already tumepitia backdoors kama 70 ndio tukapata hizi tenda. Na nikiongea kama sisi ninaongea KPLC, alright? Yeah. So tumeenda tumepata hii kitu. Watu wa Uganda waseme hapana, sisi kama watu wa Uganda hatutaki watu ya KPLC kutupea stima. Tuko na watu yetu ya Uganda watakuwa wanatupea stima, yeah, na tunataka kusema. And then to make matters worse, turudi huku Kenya tunapata watu wa Kenya kama venye saa hii tuna complainingi KPLC, KPLC hatuna power, KPLC hatuna power, KPLC hatuna power. Yani that is the sort of state yenye tuko na maneno ya Adani. Yeah. Na nikiguza hiyo maneno juu nasikia kidogo pressure itanipanda. Kidogo mnataka kunisubscribe kwa heart failure and company at a very young age. Sitaki hiyo maneno. Watu yetu yenye wako in places of power, your people have already told you we do not want anything to do with Adani. So leave Adani alone.
Wakae huko kwao. Sisi wasikuje kutuletea maneno yao ya Adani huku kwetu. Sisi we do not want anything to do with Adani. Na by the way, tukiona maneno ya Adani inaendelea, tutaoccupy JKIA, tuchukue hizo mandege tuzipeleke home, guys. Na si incitement, ni kitu tu nina foresee. Hapa inabidi ni foresee. Yeah. Turudi kwa our main theme. Our main theme ilikuwa maneno ya mentality. Tukikuwa kama Wakenya, tukikaa tu chini hivi, tujiambie, you know what guys, we want to have a very progressive mindset and a very progressive mentality. Hatutaanza kuona hizi maneno zenye ninaanza kuona huku za mapasta wana, yani tume, and siku moja nitakaa tu chini niite wachungaji kadhaa, tukuwe na Young Perspective kipindi tu moja tu mzuri, niwauliza maswali kadhaa ningependa kuwauliza juu tulianza tu jokes jokes na 310 ya Kanyari. 310 ikakula, ikakuwa ni scandal yenye ili last, ili to entertain for a period of a few months, na hiyo story tukakanyagia ikaishia hivyo. Kidogo kidogo Pastor Ezekiel na Shakahola maneno zao zikaendelea. Kidogo kidogo sasa ninaona kuna mtu anauza misumari. Hata sitaki kusikia hiyo maneno ya misumari. Kidogo kidogo kuna mwingine nasikia, oh, scandal za ulevi na mabibi na ma best friend hapa, wanataka kutu entertain. So guys, I think the best thing yenye tunaweza fanya as a nation ni tuamue, you know what, hizi mavitu tutataka kuziweka kama vipindi na mafilamu. Ya, mnakuja mna fund kijana kama huyu, anatengeneza film moja watagwan ya kucompete na mkurugenzi. Ya, ama ukiona huyu kijana hafanyi kazi ya kutosha, mwende kwa mkurugenzi mumwambie, you know what, tunataka filamu kipindi ya hii ya Pastors Expose. Ndio hata mabeshte zangu wenye wanafanya creatives. Niko na a lot of friends who are very much creative. Wenye wanaweza fanya hizi vipindi. Kitu wanakosanga ni funding na hatutaki new funding model. Yeah, ni funding tu tunakosanga. Tungekuwa tunafanya hizi vitu kuruka na juu ya hiyo story. In the spirit and as a very diligent school going of Morara School of Sense. Nitakuwa ninawaandalia kitu moja watagwan yenye nitakuwa ninawareleasia in a few days to come. Ama namna gani, my friends? Yeah. I hope kipindi imewabamba, I hope kipindi imekuwa tamu. I hope kuna kitu yenye umepick up bana. Tubadilishe mentality yetu jo. Kama tunataka kuona a huge difference in our lives, a huge difference in our families, in our communities, in our society, in our nation as a large, we have to change our mentality. We have to change our mentality. To change venye akili yetu inakuanga. Yeah. Juu sasa kidogo kidogo tu hivi ninaanza kuona mwalimu wa Buduba ana trend all of a sudden. Ana trend tu ku trend. Ni mugshot tu ina trend. Mnajua mugshot ni nini? Mugshot ni ile picha yenye unapigangwa kwa makarau ukiwa umesimama hivi, alafu nyingine unapigwa kichwa ikiwa imeangalia side fulani. Hiyo ndio mugshot. All of a sudden mugshot ina trend. Ati oh, stalking and threatening. Bwana. Bana, na venye tulikuwa na hopes na huyu msee. Na kwanza kuna venye nilikuwa na ama tuachane tu na hiyo story. Juu bana hainibambi, hainibambi. Yeah. Ati mtu alikuwa tu amekaa tu chini after amelose na amelipalipwa na the winners, amekaa tu chini hivi akaamua kufanya maneno ya ngwati kwa room. Hiyo maneno hainibambi at all, at all. Na juu sijui the truth of that story, tunakatia hiyo story wapi? Hapo. Yeah. I finish by saying the journey of 1,000 steps starts with one. That step has to come from here. And here must be of the correct state of mind. Otherwise, utakuwa unajipoteza. It has been real, it has been true. Mimi ni kijana handsome Prince KR bana, nimewaletea The Young Perspective Show na leo ilikuwa mashinani guns peke yake. Na kwa hayo mengi na machache guys, si tupatane siku ya kesho. Siku ya kesho ni Women's Day. Siku ya kesho ni siku yenye nakuanga nimededicatea ni our ladies and their achievements and the good job yenye wanakuanga wakifanya. Ama namna gani, my friends? Yeah, so keep it here, keep it locked at Simcha TV and Ndereti FM. Like, follow, share, subscribe, comment. Kila kitu yenye device yako inaweza fanya.
Don't make it sad. It will be very sad if you have not clicked that like button, if you have not clicked that comment button, and you have typed something that is on your head. If you have not gone to YouTube and subscribed, it will be a very huge thing. Ama namna gani, my friends? It has been true. Tupatane kesho, guys.
Are you looking for brand new top range sofas and all household goods? Look no further. Lane 29 Agencies, located at Crisco Stage near Ndenderu Shopping Center along Limuru Road, got you.
Marĩtwa nĩ Njogu wa Macharia, no andũ aingĩ manjũĩ Ken, na ndĩ proprietor wa Lane 29 Agencies mwena wa Ndenderu, na Ndenderu ĩ thĩinĩ wa Kiambu County, Kiambaa constituency, na tũkoragwo o haha Ndenderu ũtanakinya Joak umĩte mwena wa Rwaka kana umĩte mwena wa Ndenderu ũtanakinya Gacharage. We are just there handũ hetagwo Shell. Thank you.